Wetu mwema ulo mtukufu ya Ramadhan, kakusifu Raufu ndani ya Qur'an, shara adhimu umekuja duniani, twakupenda Ramadhan, twakupenda Ramadhan.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawiy TV, bado mtanange unaendelea wa kuwafahamu kwa ukaribu zaidi members ama una kikundi cha Muslim Harmony Crew, na pembeni yangu hapa ni kuna mwanadada ambaye ndiye katibu ambaye ndo mpango mzima katika Muslim Harmony Crew. Mambo yote ambayo unayaona yanafanyika pale katika malocation, video na nini na nini, budget zote anasimamia mwanadada hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hebu jitambulishe pale watazamaji wa kufahamu kwanza.
Kwa majina naitwa Ukti Fatma Martin, natokea Muslim Harmony Crew.
Tayeb. Fatma Martin. Hili Martin kidogo lijina kama limekaa tofauti tofauti kidogo. Hebu yani lipo vipi?
Yeah, jina ambayo ni la upande wa pili huko.
Upande wa pili.
Babangu ni Mkristo.
Mashaallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Lakini tumekuona kwamba bibie umeweza kupewa uongozi wa kuongoza katika kundi fulani hivi la Muslim Harmony Crew, umepewa ukatibu. Ni nini siri yake hii wakati wanaume katika Muslim Harmony Crew wapo mpaka ukapewa wewe?
Tukija kuangalia hata kwenye nchi yetu sasa hivi anaongoza ni mwanamke, mwanamama.
Allahu Akbar. Tayeb.
Na jinsi gani tumepewa kipaumbele wanawake kwamba tunaweza. Yes. Kwa hiyo wamenipa kipaumbele hiko, wameniona kwamba ninaweza na ndio maana wakanipa uongozi wa ukatibu.
Tayeb, majibu mazuri sana wallahi. Lakini haikuishia hapo. Hii masuala ya uongozi ulipewa tangu katika management ya mara kwanza ambayo ulikuwepo, ningependa nitaje kwa jina Malaika Classic. Ulikuwa kama nani vile?
Afisa habari.
Afisa habari. Na kipindi hiko walikuwepo pia wanaume, lakini ukapewa cheo katika crew hiyo ya Malaika Classic. Hii nayo pia iko vipi upande wako?
Hiyo pia waliuona uwezo wangu mpaka wakaniona uwezo wangu jinsi gani naweza kufanya kazi ndo wakanipa huo uongozi.
Tayeb. Ilikuwaje labda baada ya kutoka pale Malaika Classic ukaja katika Muslim Harmony Crew? Kwa nini labda pengine hukung'ang'ania cheo chako kile kile cha afisa habari wakakupandisha ukawa ni katibu?
Kulingana na majukumu yangu ambayo toka nimeingia katika kikundi hiki cha Muslim Harmony Crew, kuna kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya kama katibu zinazomhusu katibu. Afisa habari hana kazi zake ambazo anatakiwa azitende, na mimi mtendaji kama katibu nina kazi zangu maalum ambazo napaswa kuzitenda. Yaani wameniona kwamba kazi ambazo zinanuhusu mimi ndo wamenipa iko cheo cha ukatibu. Kutokana na kupigiwa na kura za wanachama na uongozi kiujumla ndo nikateuliwa kama katibu.
Kwa upande wako iko cheo unavyoona unakitendea haki?
Ni kweli nakitendea haki haswa.
Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika cheo chako hiko cha ukatibu?
Changamoto zipo, zingine zinatokana kulingana na tulivyokuwa huko kwenye kukindu. Changamoto ziko nyingi sana, hasa katika kuwameneji au kuwasimamia baadhi ya hawa mabinti ambao wako sasa hivi wamejiunga katika crew yetu. Pia changamoto zipo katika kusimamia hayo mambo hasa ya kaswida.
Sahihi sana. Katika cheo chako cha ukatibu katika grupu ile la Muslim Harmony Crew, ni unasimama katika nafasi yako ile ile au pia unaweza pia ukafanya mengine zaidi tofauti na cheo chako?
Mbali na cheo, mimi pia ni mtu ambaye ni mjasiriamali. Baada ya kujiunga katika kikundi hiki, pia kuna miradi ambao nimeanzisha mimi kama katibu, na ipo tuseme tu kwa mafansi wetu wa Muslim wakae tayari kwa ajili ya product hizo zinakuja mbalimbali.
Sawa sawa. Umesema kwamba wewe ni mjasiriamali na unajishughulisha na biashara zako za hapa na pale, na tangu zianzishe mpaka hivi sasa zimeweza kuendelea.
Labda katika masiku yanayokuja unafikiria vipi labda kuanzisha biashara ambayo itakayoisaidia Muslim kama Muslim yenyewe?
Ipo miradi ambayo mimi mwenyewe nimeifikiria na kuileta katika kikundi na kikundi imeipitisha. Ni swala ambalo ni tumekaa kulijadili na kujichanga kwa ajili ya kuliendeleza huo mradi ambao nimeuleta ili tufikie malengo na kukimu yale mahitaji yetu ambayo tunahitaji katika jamii.
Sasa mbali na cheo hiko cha au tuseme kabla ya kuwa katibu, labda pengine katika maisha yako ya kawaida, labda shuleni au wapi wapi, ulishawahi kuwa kiongozi wa staili yoyote ile?
Kipindi nasoma form 4 Temeke Sekondari nilikuwa amilati.
Mwaka gani hiyo?
2016. Nilikuwa amirati, kiongozi wa dini upande wa wasichana ni amirati dawa. Yes.
Baada ya kumaliza hapo sasa ukajiingiza katika masuala gani mengine?
Kwenye masuala tuseme kama ya kaswida, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanivutia. Hasa kwa upande wa nyumbani katika familia yetu kuna ndugu yangu ambaye anashughulika na hayo mambo, anaimba kaswida japo hana mtu wa kumpushi.
Sawa sawa sawa.
Yupo anaimba kasida na anapenda sana. Na ni kitu ambacho nilikuwa na tuseme na mshawishi au namuongoza ili afikie ile stage, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale kwa ndio hivyo ikashindikana. Sasa yupo.
Baada ya wewe kuwa katika moja ya crew ambayo ulitoka hapo mwanzoni Malaika Classic, ulivyotoka ukaja Muslim Harmony Crew, kwa nini uliamua kuendelea tena kubaki katika industry ya kaswida?
Niliamua kubaki kutokana ni kitu ambacho nakipenda, japo sina ule uwezo wa kuimba, lakini kuna baadhi ya wasanii wananivutia hasa katika tasnia hii ya kaswida.
Labda uliwahi kufikiria kufanya kazi na moja ya vikundi vya kaswida mbali na Muslim Harmony Crew?
Wapo.
Kama
Siwezi nikasema ni wakina nani, ila wapo.
Kwa hiyo tutarajie kwamba endapo utakapotoka hapa ndo utaenda sasa kwa hao na watamani kufanya nao kazi.
Hiyo ni ipo, yani ipo katika kikundi kimeshawekwa. Kuna watu ambao tutafanya nao kazi. Na mimi miongoni ambao watu ambao nahitaji tufanye nao kazi, inshallah tutafanikisha.
Mashallah. Labda kwa nini umejikita katika masuala haya ya ujasiriamali? Kwa nini usingekomaa tu na kazi yako ya ujasiriamali moja kwa moja ukasimamia miradi yako ili uendelee kufika mbali zaidi, na ukaamua tena kujiingiza katika masuala ya kaswida? Huoni kama vile unaharibu muda wako?
Yaani kutokana tu na mapenzi ambayo nilikuwa nayo. Unaambiwa unapoambiwa umepewa kitu, unaambiwa mpe na mwenzako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimeamua nijiunge na wenzangu ili kuwapa manufaa pia kwa upande wao.
Swali la kuongezea pia hapo hapo umesema kwamba ulikuwa na ndugu yako ambaye anajihusisha na masuala haya ya uimbaji wa kaswida, lakini hana mtu wa kumpushi. Wewe kama katibu katika grupu hili unatumia fursa gani ama unatumia wadhifa gani katika kumsaidia huyo ndugu yako na yeye aoneshe kipaji chake?
Na kutokana na yeye mwenyewe kwanza alivyoona hana usimamizi alikata tamaa. Na mpaka hivi sasa anavyoniona yeye nipo katika crew, baadhi ya video ambazo zimeshatoka ameniona pia nipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi kinampa hamasa na yeye anatamani aendelee kufanya.
Unamsimamiaje sasa aoneshe kipaji chake na yeye?
Inshallah nitamsimamia kama kiongozi.
Mtazamaji wa Sambawiy TV, Fatma Martin huyo ambaye ni katibu wa Muslim Harmony Crew. Majambo yote ambayo unayaona yanakwenda sawa katika Muslim Harmony Crew, basi huyu ndiye katibu wao, yani ndio mratibu ambaye anasimamia mambo yote ambayo yanafanywa na grupu hili la Muslim Harmony Crew. Ni jambo la kushangaza sana kwa sababu ni mwanamama huyu, na katika dini yetu ya Uislamu mara nyingi kumpa fursa mwanamke kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho ni mtihani. Wallahi, Muslim Harmony Crew ni watu ambao wamejipanga sana. Hawakuingia ile dini kindipu kabisa, bali pia wanaweza kugusa nyanja zote katika dini. Una Wanathamini kina mama na kujipaisha na wao pia vile vile. Labda tangu uanze na kujiingiza katika masuala haya ya usimamizi wa kaswida na nini, una muda gani mpaka hivi sasa? Nini miaka mingapi tangu kujiingiza na masuala haya?
Baada ya kuwa Muslim au
Yani tangu ulivyoanza rasmi.
Tangu nilivyoanza rasmi kwa sasa nina miezi 4 kwa hapa Muslim Harmony, na miezi 4.
Lakini iliyopita kule mwanzo?
Kwa huko iliyopita tuseme kama mwaka, lakini sikuona kipaumbele kwa uongozi wangu niliopewa.
Na mara nyingi katika makazi zao labda wanavyoenda kushooting na nini na nini, huwa wanaongozana nao?
Naongozana nao.
Naongozana nao. Na hata katika masuala yale ya kwenda kurekodi studio na nini?
Masuala yote ya kurekodi, kushuti, nini kila kitu naongozana nao na nasimamia pia.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Sambawiy TV, natumai kwamba umemwelewa vya kutosha kabisa. Bibie Fatma Martin huyu ni katibu wa Muslim Harmony Crew. Mimi mpaka kufika hivi sasa sina la ziada, labda tu nirejeshe tena kwake fursa. Bwana, una lolote labda la kuwaambia wanawake wenzako katika masuala haya ya kaswida, labda wawe vipi na nini, wawe kama kioo, yani wewe kama ni kioo kwako wewe, unawaambia vipi wanawake wenzio?
Anawashauri wanawake wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu mambo yapo na katika maisha, hasa kwa wanamama tumeambiwa tusikate tamaa, tusonge mbele, kwa sababu tumepewa kipaumbele sasa hivi kuongoza nchi, basi tuna haki ya kufanya kitu chochote.
Tayeb.
Pia niwagusie tu mashabiki zetu wa Muslim wasisahau kusubscribe channel yetu ya Muslim na waendelee kufuatilia kazi zetu kadri tunavyozidi kuendelea.
Sawa sawa. Cha nyongeza, unawaambia nini wale wanawake na hata pia wanaume ambao wanachukulia kaswida, yani wanaimba kaswida tu, wanategemea kaswida ndio wape kula na nini, wala hawajishughulishi na chochote?
Niwahusie tu kwamba wasijikite kwenye kitu kimoja, kwa sababu sawa kasida zipo, unaweza ukafanya kazi na ukapata ile riziki, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kama miradi, kama sisi huku ambayo tumeweka miradi yetu tunataka kuianzisha ili ambayo itakaweza kutusaidia kukizi mahitaji yetu. Na washauri waendelee kupambana na pia wajikite katika mambo mbalimbali ambayo itakaweza kuwasaidia katika kujikimu kimaisha.
Mnashauriwa muendelee kupambana ili muweze kujikita katika mahitaji mbalimbali ya kimaisha. Hivyo ndivyo ambavyo Bibi Fatuma Martin, katibu wa Muslim Harmony Crew, anatufungia katika kipindi chetu cha leo. Mpaka kufikia hapo, mtangazaji wako naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter kutoka Sambawiy TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Hii ni Sambawiy TV, nuru ya umma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.